Katikati imeingia wimbo ya nini? Ile ya pandele. Engai wakamande twea, engai wa Kirinyaga, haleluya. Alikuwa anaomba na msichana akamwambia, mami, mam, mam. Oh, Mungu anisamee. Bwana asifiwe sana. Sasa katika anga yako itumike na nani? Na Mungu. Na Mungu. Wakati anga yako nataka kutumiwa na adui, wewe alert na Mungu awe akikusaidia, kusaidia. Sio kama unanipata? Na ndipo unakutaka wale watu wameshawahi kucheza disco. Hata akienda kanisani asipoomba Mungu apate roho wa Mungu wa kanisa, ni ngumu sana kutoka katika ile mtindo. Sio kama unanielewa sasa? Na ndipo unakuta saa hii kanisa liko na mateso. Mimi nasemaga ni mateso. Kwa sababu ile mitindo ya huko ya Casablanca ndio iko kanisa. Hebu niambie kama kuna roho wa Mungu atashuka hapo. Eh? Mtafurahi sana, lakini roho wa Mungu hayu. Mtafurahi sana manake ninajua wakati injili ya Mungu inahubiriwa kwa ukweli, nyimbo zikipigwa za kweli, watu wanapona. Haleluya. Watu wanafanya nini? Wanapona. Na kama injili itafuatiliwa kabisa, iwekwa katika msingi. Mimi nilikuwa nauliza siku moja mama, mwambie sisi hata kwanza hatukuwa na hizi. Tati tulikuwa hakuna. Bwana asifiwe sana. Na kulikuwa hii, kuna mic zile ndogo nini kama ile inafanywa na hii Mwalugongo ya hapa. Unajua zamani ilikuwa ile kakubwa kidogo kalikuwa shilingi elfu. Hai? Ni elfu. Tulinunua 7,000 ama 700. Nafikiri ni 700. Zilikuwa na watu wa soko wa kuuza nguo nini nini. Na unajua kanisa likipata upate hiyo tumenunua hiyo, hiyo ni baraka nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tulikuwa na. Licha ya hiyo tulikuwa na ngoma. Ilikuwa inaitwa darama, si ndio? Tuko nayo hapa. Bwana asifiwe sana. Na hiyo tukipiga wimbo moja wa pili, Roho Bwana ameshuka. Wagonjwa wanapo. Na tulikuwa na hiyo ngoma. Na sasa kama wakati watu wako na hizi vyombo, kwa nini miujiza isifanyike? Ni wapi kanisa lienda likashikiwa? Halo? Lazima watu wachunguze kanisa, mali kanisa lishikiwa. Siku moja tulikuwa katika mkutano ya crusade. Watu wameimba. Watu wanakuja na matawi. Haya, watu wameshangilia, lakini nilipokuja kuchunguza wakati injili imeanza kuhubiriwa, ona utakuta mtu hapo. Haleluya. Utakuta mtu hapo. Hawako, maana wao hawana haja ya kuokoka. Wako na haja, wamekuja wacheze muziki zao, warudi zao. Kwanza hiyo crusade ilikuwa karibu na bar. Watu wameimba, ni wakati wa neno. Hai, na mimi naenda kuongeza neno. Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa lazima watu wa Mungu waelewe na wasimame katika ukweli.